Tuangazie masuala mengine ambapo hatimaye kilio cha wakazi wa Mwamlai eneo bunge la Jomvu kaunti ya Mombasa kimeweza kusikika baada ya kulilia daraja kwa miaka na mikaka. Akiongoza kikosi cha afisi ya mbunge wa Jomvu, mwenyekiti wa maendeleo na miundo msingi Ganatra Bernard Okoch amesema daraja hilo litakalogharimu takriban milioni 3.7 litamaliza haja za Mwamlai. Aidha, ameongeza kuwa shughuli hiyo itazalisha ajira kwa wakazi kwa asilimia 90.
Tumekuja hapa leo ili kuhakikisha kuwa yale yote ambayo Mheshimiwa Badi aliahidi kwa wananchi wake wa Mwamlai, kufikia leo tuko hapa kuanzisha rasmi kazi hii yenye ambayo imekuwa ya kusumbua wananchi wa Mwamlai kwa miongo na miongo. Kwa hivyo tuko hapa na contractor na amejitayarisha vilivyo kuhakikisha kazi inaanza. Na kazi hii ambayo imegharimu takriban milioni 3.7 za Kenya ili kuhakikisha kuwa sehemu hii yenye ambayo inatengezwa bridge ya Mwamlai imeweza kufaulu. Na kesho inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, kazi hii inaanza kwa hii sehemu yetu Mwamlai, na ni bridge yenye ambayo inatengenezwa hapa ili kuhakikisha watoto wanaoenda shule wameweza kupita vilivyo, watu wote wenye ambao wana ujauzito wameweza kupita vile inavyostahili. Within 1 month tutakuwa tumeweza kutekeleza kazi hii yote na tumemaliza. Hii sehemu itakuwa inapitika vizuri. Na vile vile tumekubaliana na mwenye kandarasi kuwa watu wote wa mkono wa vijana watakaochukuliwa katika kazi ya kufanya kazi za mkono watatoka sehemu hii hapa kwetu Mwamlai.
Itachukua like 1 month, tutakuwa tumemaliza. Tutashirikiana na wananchi na wanakamati wa CDF tukifanya kazi ili tufanye kazi pamoja.
Na nimependa sana vile ile style yake vile ana.